Wapenzi, nilipenda kuwajulisha kama Star Extension Media Pro inapatikana hapa Glasgow na tunafanya kazi kwenye tukizungukia sehemu zote mbili, yani music na video production. Pia tunafanya promotion kwa kazi ya sanaa. Star Extension inapatikana mahali mingi sana, yani tunaweza tukasema hapa Europe inapatikana Glasgow, yani United Kingdom, na pia inapatikana Norway, lakini tuna pia radio stations zetu ambazo zinasambaza habari zinapatikana hapo DRC, nchi ya kidemokrasia ya Congo, na ina stations tatu, moja inapatikana Kalemie, Moba na ingine Pweto. Na Mungu akizidi kutusaidia na kutubariki, tuzidi kuendelea mbele kama gesi tulianza mwanzo na hapa tunafikia, yani tutazidi kuendelea mbele zaidi na tutakuwa na radio stations nyingi zaidi na project tunazo nyingi sana ya kutumika na watu ambao wanajisikia kutumika pamoja na Star Extension. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama tunawakaribisha wote ambao wanaweza kujisikia kutumika na Star Extension. Star Extension inatumika na kila mtu, haiangalii, haibagui. Yaani tunafanya kila kitu ambacho kinazungukiwa na sanaa, yani music, video production. Na kwenye music na video production, tukiongelea music na video production, yani tunafanya kila kitu in general. Yani tunafanya vitu kwenye movie kama vile action, mambo ya model, pictures, yani kila kitu ambacho kinazungukia sanaa. Promotion yetu pia nafanya ni vile vile, unaweza kuwa msanii wa filamu, unaweza kuwa model, unaweza kuwa yani kila kitu ambacho kina cover mambo ya sanaa. Kwa hiyo karibu sana kwenye Star Extension, inakukaribisha ndugu mtazamaji, na usihofu kutupigia simu. Star Extension inapatikana duniani kote kwa sasa, kwa sababu hapa Europe, lakini inapatikana Glasgow na inapatikana Norway. Kwa hiyo karibu sana.
Now at Star Extension Media Pro, it's time.
Thank you, Azmat. Matumaini yangu ni kwamba mko wengi zaidi mkiendelea kuitegea sikio Star Extension Media Pro Kalemi ikikutangazia toka jimbo la Tanganyika, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwanza vichwa vyenyewe vya taarifa hii ya habari. Mzozo wa kikabila kati ya kabila la Batwa na lile la Bantu imezuka maeneo ya teritoria ya Moba mnamo kilomita 35 magharibi mwa jiji la Moba. Matokeo ya mapambano hiyo ni ndani ya taarifa hii ya habari. Karibu kujiunga na habari kamili. Mnamo tarehe 10 Januari mwaka wa 2017, wapiganaji wa kikabila la Batwa ama Wambote wameshambulia kijiji la Manseba kinachopatikana kwenye kilomita karibuni 35 magharibi mwa jiji la Moba. Vyanzo vya eneo unena kwamba mashambulizi hayo vimegusa vijiji jirani siku baada ya siku. Vijana wa kikabila la Bantu wamejitolea kupambana na washambuliaji hawa wa kikabila la Batwa. Mapigano kati ya kabila hiyo mbili imeripotiwa hapa na pale ndani ya mikoa ya Mwini na Mazonde. Hadi tarehe 13 Januari kumehesabiwa wajeruhi zaidi ya 10 wakipewa matunzo ndani ya hospitali kuu ya Moba. Watu hawa wamepata majeruhi kutoka mshale, mpanga, jembe na vyombo vingine vya hatari vinavyotumiwa kwenye mapambano hiyo. Hivi sasa idadi kamilifu ya watu waliofariki bado kujulikana, lakini vyanzo vya eneo unena kwamba watu takriban 3 ndio walifariki na nyumba 3 kuunguzwa. Kirungu na Moba Port imepokea wakimbizi kutoka maeneo ya mizozo. Wamoja wameishi ndani ya mafamilia ya mapokezi na wengine hawana na makao ya kuishi. Miongoni mwao mumepatikana wamama wajawazito, wanafunzi na wazee. Juhudi zetu hazikufanyikiwa kupata maoni ya administrator wa teritoria ya Moba kwa ajili ya jambo hili. Chakula imepanda bei mjini Kalemi siku baada ya siku. Mfuko mmoja wa mahindi ikiitwa meka kwa Swahili ya mji imenunuliwa sasa kwa bei ya franka ya Kikongomani 13,000 ama dola ya Kimarekani zaidi ya 10.
Mfuko huo huo moja uliuzwa kwa pesa 10,000, 9,000 hata 7,000 miezi iliyopita. Kufuatana na wachuhuzi, kupanda kwa bei kutoka 7,000 mpaka miezi 6 baadaye kufikia 13,000 imetokana na ukosefu wa chakula kwa wingi kama zamani kwenye masoko mbalimbali hapa mjini Kalemi. Mwezi kisha mwingine, upungufu huo umesababishwa kufatana na hawa wachuhuzi na mizozo ya kikabila inayosababisha walimaji kukimbia makao yao na kuacha shamba zao iliyoporwa na rahia wa Kibatwa. Mizozo hiyo, ufikiri wachuhuzi, imesababisha usalama mdogo ndani ya manjia inayoelekea shambani.
Nauzisha matembele loshike mwa 300. Sisi tunaona batu bote bale bakantu leta ule mayani bote banakimbia kimbia. Mapori hakuna tena batu. Kinasababisha ni paka mafujo.
Mindi napanda bei, tunalangula bei na si tunauzisha bei.
Bei inapanda, tutakufa njala mu Kalemie. Leta tufanizie nguvu mapori hakuna tena mamindi, mamindi ilikuwa kwa mai mai balichoma. Mtu akona kia anauza mindi anatompola.
Mindi yote inachomwa na bamai mai na mindi na makalanga madepo chomo chomo tuombo tote sa mindi tutaishije? Sibangejikaza batu watongalia tabo bambote hakuna kwa tutakimbilia batu bote washakimbia kupori hata penye kulima batalima njoo kufa tutakufa watu wote wanakuwa mu Kalemie ba réfugiés.
Ngambo ingine, kufatana na wataalamu kiuchumi, ni kwamba kupanda kwa bei ya chakula mjini Kalemi imesababishwa vile vile na ukosefu wa thamani ya franga ya kikongomani zidi ya hile ya Kiamerika dola. Kwa sasa dola moja ya Kiamerika imeuzwa kwa kiwango cha franka ya kikongomani 1300 kuliko 920 miezi iliyopita. Jambo hili ya kupanda kwa bei ya mahindi ikiwa chakula ya msingi ya raia wa jimbo ya Tanganyika imeripotiwa maeneo ya Manono pia. Kordonata wa shirika la raia tawi ya Manono unena kwamba maisha imekuwa ngumu sana maeneo hiyo. Mfuko moja wa mahindi ama meka moja imeuzwa kwa franga ya kikongomani 400,000, tofauti na hapo mbele ya mizozo ilikuwa inauzwa kwa kiwango cha franga ya kikongomani 1300. Mengi zaidi ndani ya ripoti hili. Familia nyingi inaondoka kutoka Manono na kujielekeza maeneo ya Malemba na maeneo ingine. Jamii hizo zimekimbia njaa ambayo inatishia kijiji hicho cha Manono siku kadhaa baada ya mizozo iliyosababishwa na Batwa ndani ya vijiji mbalimbali mnamo Disemba iliyopita, inaripoti shirika la raia la Manono. Kordonata wa shirika hili udai kwamba baadhi ya mashamba ya Bantu inakuwa navamiwa na wapiganaji wa Kibatwa. Alifahamisha hivyo kwenye mawasiliano ya simu. Wamiliki wa mashamba hawafiki tena mashambani mwao. Valeri Kumwimba.
Il n'y a pas d'attaque entre les deux communautés.
Hakuna ugomvi kati ya kabila hiyo mbili, lakini kunakuwa Wabatwa wanaonyang'anyia mashamba ya Wabantu kuyapora. Wanapoona mtu anayejielekeza shambani wamemkimbiza, watu hawaendi tena kwenye mashamba yao. Vinyume ni kwamba kuna kuweko na ukosefu wa vyakula kwenye soko, hali ambayo kwa sasa inasababisha kupanda kwa bei ya chakula ndani ya teritoria ya Manono.
La vie devient
Maisha imekuwa ngumu sana Manono. Kupanda kwa bei ya chakula imesumbua sana raia wasiojiweza. Meka moja ya mahindi tumeinunua leo kwa bei ya franka ya kikongomani 3,500. Leo asubuhi tumeinunua kiwango cha pesa 4,000 ya franga ya kikongomani. Kupanda kwa bei hiyo imesababishwa na ukosefu wa chakula kwenye soko. Watu wanaendelea kukimbia Manono, watu wanaendelea kutoka Manono siku baada ya siku kwa sababu hawana chakula ya kula na hawaendi tena mashambani. Kordonata wa shirika la raia la Manono ameomba kwa viongozi jimbo na wa nchi kuzidisha viwango vya ulinzi wa upande huyu wa nchi kwa kusaidia raia kutumika kazi yao kama kawaida.
Lakini kwa muda huyu kule teritoria ya Moba kunaripotiwa ukimya baada ya mzozo uliotokea kati ya hiyo kabila mbili la Batwa na Bantu mnamo tarehe 10 hadi 13 Januari ndani ya vijiji kadhaa vya eneo ya Mwini na Mazonde mnamo sheferi ya Kansabala. Bili ya umeme wa SNEL wa mwezi wa 12 iliyopandishwa bei na shirika la umeme husika imeshushwa bei yake. Ni matunda ya mazungumzo ambayo shirika la raia ya jimbo Tanganyika na shirika la SNEL masiku iliyopita. Bili ya umeme wa mwezi wa 12 ya mwaka iliyopita imerudishwa kwa bei yake ya zamani. Imetoka kwa kiwango cha pesa cha 20,000 ya franga ya Kikongomani kwa franga 1,500 ndani ya siti ya Kalemi. Katikati la jiji la Kalemi, watumizi wa umeme wamefurahi kuona bili yao kushuka mpaka kufikia 24,000 ya franga ya Kikongomani iliyokuwa kwa kiwango hapo awali cha 3,300. Kushuka kwa bili ya umeme yameonekana hapa na pale. Rogatien Kitenge ambaye ni koordinata wa shirika la raia jimboni Tanganyika aliyeongoza mazungumzo amedai kwamba mabili ya umeme ya miezi itakayokuja itafuatana na masiku ya matumizi ya umeme.
Nous avons décidé que tout celui qui est frappé par une coupure intempestive ou carrément la non-fourniture du courant électrique pendant un certain nombre de jours doit très rapidement avertir la direction de la SNEL pour qu'au moment de calcul, qu'on tienne compte de ça. Donc ça n'existait pas hier. Et donc quand vous constatez que dans votre quartier, 3 jours, 4 jours s'écoulent sans que vous ayez de l'électricité, il faut prendre le courage d'en avertir, soit au comité, soit à la société civile, soit à la SNEL directement, pour qu'au moment venu, qu'on puisse tenir compte de cette réalité. Voilà, vous comprenez immédiatement que si, par exemple, vous êtes dans un quartier, le maximum de jours qui a été conseillé, c'est 22, qui a été fixé, c'est 22, vous n'avez pas de courant pendant 4 jours, vous aurez le courant pendant 18 et la SNEL va calculer, n'est-ce pas, votre facture à partir.
Ni hapa tumekomesha taarifa yetu ya habari iliyokuwa chini ya uongozi wake Christian Bjorgen, na upande wa ufundi wa mitambo tulikuwa tunasaidiwa naye Atanas Mukea. Mimi kwa majina nimeitwa Jean Paul Ombeni, nilikuwa mbele ya kibuyu nikiwatolea hizo habari za mji wa Kalemi. Msikilizaji, tunawaacha mikononi mwake The Black anayefanya kazi zake vizuri maeneo ya uko Ulaya. Tuonane baadaye kwa ajili ya kuwatolea taarifa ingine ya habari.
The Black, T-Maxia, Gino Records.
Yeah, man.
Come on.
Fanya unainama, fanya unainuka, fanya unainama na ukicheza pandisha mizuka. Fanya unainama, fanya unainuka, fanya unainama na ukicheza pandisha mizuka.
Baby girl, nipe mi vini vimeniba paka dusi amini, nipe vitu sogope na mimi paka subutu na dance na mimi, niko nyuma na kufata mpaka chini, nuka dondo la sali nipe mimi na vitamu kama vile Shakira, nipate mona kunyika na kukira, kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana, kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana, kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana.